Ni ukurasa ukurasa wa 1055 aya ya 8 tunaambiwa hivi, ndugu mpendwa, the seed had been sown by the great teacher the world had ever known.
Eh, ya nane.
Ya kwamba mwalimu
Mbegu ilikuwa imepandwa na
mwalimu mkuu huu ambaye ulimwengu uliwahi kumfahamu, si ndio?
Ulikuwa haujawahi
Kumfahamu. Kwa miaka takribani miaka 3.5 mwana wa Adamu Kristo alifanya kazi hii ya kufanya namna gani? Ya kupanda nini? Mbegu njema. Na tunaambia kwamba kwa kupita had sojourned in the land of Judea
Alikuwa ametembea tembea katika nchi ya Yudea,
proclaiming the message of the gospel
si Galilaya, sio sijui wapi, eh? Akitangaza nini? Ujumbe wa Injili
of the truths and working with mighty signs and wonders.
Akitangaza ujumbe wa kweli ya Injili na akitenda miujiza ya ajabu na miujiza na mambo ya ajabu.
Sasa mwalimu, sikiliza hapa hii sentence. The seed had been sown
Mbegu ilikuwa imepandwa
and after ascension,
na baada ya kupaa kwake kurudi mbinguni,
kurudi mbinguni, the great ingathering took place.
Mkusanyiko mkubwa ulifanyika.
More were converted by one sermon
Hubiri moja liliongoa watu wengi zaidi
on the day of Pentecost than were converted during all the years of Christ's ministry.
Katika siku ya Pentekoste kuliko miaka yote ambayo watu waliongoka kwa Injili katika uhudumu wa Kristo.
Swali ni je, kama magugu yalikuweko katika kanisa la Wayahudi na hawa Anania na Safira hawa, tutasema ya kwamba walipoondolewa katika kanisa ama uongozi wa Kiyahudi, hayo ndio yalikuwa mavuno ama ilikuwa namna gani? Tutamuuliza Bwana Yesu aliyetafsiri hiyo huo mfano ama hiyo parable atueleze.
Huo mfano.
Jambo jingine lenye tunapata hapa kidogo, oh, ninasongesha yako badala ya kusongesha yangu mwalimu, niliacha huku hiki kipengele. So tunaona hapa kuna jambo tusikie kidogo katika Great Controversy aya, not aya, ukurasa wa 384 aya ya 5 inatuambia kwamba ni nini kilichokuwa chanzo cha uasi mkubwa.
Ukurasa.
Kanisa lilitokaje katika urahisi ule wa Injili? Tunaambiwa ni kupitia kwa kujishusha na kujishikamanisha na mazoea ya kipagani na ili kurahisishia nini
Mazoea. Kukubaliwa.
kukubaliwa kwa Ukristayo kwa kupitia kwa watu washenzi, si ndio? Ama wapagani. Na tunaambiwa Paulo mtume pia yeye anazungumzia jambo hili katika Wathesalonike wa pili 2:7 ya kwamba siri ile ya uasi hivi sasa inatenda na tunaambia hivi sasa.
Kazi.